Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tazama tena ni majira mengine mapya, ni siku nyingine Bwana amefanya. Tufurahi na tushangilie katika uwepo wake na katika utukufu wa uweza wa nguvu zake. Mpendwa mtazamaji, nachukua nafasi kukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani asubuhi hii. Na katika kipindi hiki siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kusimama na kuleta neno la uzima katika maisha ya mwanadamu. Basi nikukaribishe popote ulipo, ungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, na utabarikiwa na hautabaki kama jinsi ulivyokuwa, maana neno la Mungu linaleta hekima, maarifa na uweza katika jina la Yesu Kristo. Basi tuombe, mpendwa mtazamaji, ili tuendelee. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya majira haya mapya ambayo Bwana umeamuru na kutupa wana wako. Tazama tena ni wakati mwingine Bwana, tuendelea na kujifunza kipindi hiki cha Command Your Day, neno lako jema. Wakati tunapokuwa tunaitamkia siku, tunaiamuru siku ikawe kama vile ambavyo Bwana umenena katika kitabu kile cha Ayubu. Kusema ukamwambia Ayubu, je, umekwisha kuiamuru siku tangu mapambazuko yake? Umekwisha kuijulisha mapambazuko yake mahali pake? Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, ukatuwezeshe Jehova, ninapotangaza na kukiri neno lako likawe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14 kwa utukufu wa Mungu. Amen. Maandiko yanasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kufanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayevukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kufanya? Lakini neno hili li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka niongelee kichwa cha somo ambacho Bwana amenisaidia, kinaitwa neno li karibu nawe. Amen. Mara nyingi sana na wakati mwingi tumekuwa tukitamani kusikia Mungu anaongea na sisi. Tumetamani kusikia Mungu anasema na sisi. Na wakati mwingi tumekuwa tukisema Mungu hajaongea na mimi, Mungu hajasema. Kwa hiyo unakaa katika ile hali ya kujiuliza na kusema nimemwomba Mungu lakini sijasikia sauti ya Mungu. Nimemwomba Mungu lakini sijasikia Mungu akisema na mimi. Nimemwomba Mungu, sasa leo nafanyeje? Bwana asifiwe sana. Nimekuja wakati huu asubuhi ya leo ili nikusaidie kuelewa jambo moja. Mungu anapokuwa anaongea na wewe, anaongea katika namna tofauti tofauti, katika namna ambazo ziko katika viwango tofauti tofauti, kutokana na vile ambavyo mwanadamu ama mtu amemjua Mungu na ameishi katika moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kuna level ziko tofauti tofauti ambazo Mungu anaongea na mwanadamu. Sasa njia ya kwanza kabisa ambayo ni nyepesi Mungu anaongea na mtu ni ile njia inayoitwa mawazo. Kwa kuna mawazo Mungu anayaachilia ndani yako.
Unaamka asubuhi kama hivi mapema, ghafla unapata wazo, lakini lile wazo unalolipata linakuwa linafanana na neno la Mungu ama linakuwa lina reference kwenye neno la Mungu. Yaani ukijaribu kusoma neno la Mungu, ukichambua, unakuta lile wazo ambalo umelipata haliko nje ya neno la Mungu. Maana yake ni kwamba sasa Mungu amekupa neno, amekusaidia kukupa neno ambalo litakusaidia ili ukilitenda na kulitimiza linaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna njia nyingine ambapo unasikia kutoka nje ya wewe sasa. Hii siyo ndani ya wewe, nje ya wewe. Unaweza ukasikia neno kutoka kwa mtumishi anakuambia, au mtumishi wa Mungu akakupigia simu akakwambia, Bwana ameniambia nikwambie 1 2 3. Hiyo ni aina nyingine tena ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na wewe katika kukusaidia. Lakini kuna ile ambayo Mungu mwenyewe anaamua kuongea na wewe katika ndoto, katika maono, usiku unapokuwa umelala kitandani mwako. Mungu anayafunua. Maandiko anasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14, anasema Mungu hunena mara moja hata mara mbili, japokuwa mtu hajali. Katika nini sasa? Katika ndoto na maono, usingizi mzito uajiliapo watu vitandani mwao, huyafunua masikio yao na kuyatia muhuri maneno yake. Maana yake njia nyingine Mungu anayoitumia ya kuongea na wewe ama neno lake kuingia ndani yako ni katika ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tudili na hiki kitu ambacho nasema neno li karibu nawe. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi unatamani kusikia, wakati mwingi sana unatamani kusikia Mungu anasema nini kuhusiana na wewe. Mungu anawaza nini kuhusiana na biashara yako. Mungu anasema nini kuhusiana na kazi yako. Mungu anataka ufanye nini katika mazingira yako. Wakati mwingine unafika sehemu umeomba, baada ya kuomba maombi yako ni kana kwamba yale maombi hayajaleta majibu, ni kana kwamba yale maombi hakuna kitu ambacho umekipata, kwa sababu umeamini kitu kwamba ni lazima usikie sauti inaongea ndani, ni lazima usikie sauti, umenielewa vizuri? Ama kama vile wanavyosema wengine, wanasema nimesikia kitu kinaniambia. Amen. Nimesikia kitu kinaniambia, lakini hakunaga kitu kinachokwambia, ni roho inakwambia, either roho wa Mungu ama roho asiyetokana na Mungu ndiye anayeongea ndani. Now, mara nyingi sana unapokuwa umeomba maombi yako asubuhi kama hivi, wewe ambaye una kawaida ya kuamka na kuomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mara nyingi unapoomba usifanye haraka kuondoka kwenye uwepo wa maombi. Kama una muda wa kuomba nusu saa, basi omba dakika 20, alafu tumia dakika 10 kutulia kwenye uwepo wa Mungu baada ya kuomba. Kwa nini utulie kwenye uwepo wa Mungu baada ya kuomba? Kwa sababu baada ya kuongea, tamani kusikia Mungu anasema nini. Baada ya kuongea mengi, kumwambia Mungu kuhusiana na biashara yako, kazi yako, afya yako, familia yako, basi tamani kusikia Mungu anaongea nini kuhusiana na maombi uliyoomba. Na Mungu hawezi kuongea wakati hakuna utulivu. Mungu hawezi kuongea wakati wewe unaongea. Kwa anatamani baada ya kuwa umeongea umpe nafasi na yeye Mungu aweze kuongea. Ndio pale ambapo ukitulia unaanza kusikia neno ndani yako, neno ambalo linakuja kwa namna ya wazo, kwa namna ya usemi unaosikia ndani. Mungu anaongea na wewe, Mungu anakupa wazo. Sasa lile wazo ambalo Mungu anakupa ama ule usemi ambao Mungu anakupa, huo upo katika uwezo wa ndani, katika uwezo wako wa ndani, ambapo hakuna mtu mwingine anayeweza kujua, hakuna mtu mwingine anayeweza kuelewa. Na ndio maana maandiko yanasema hilo neno haliko mbali, haliko mbali wala sio zito mno kwako, wala haliko mbali na wewe. Anasema mstari wa 14, liko karibu sana nawe, liko katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kwa anaanza kwa kusema liko kwenye kinywa chako, lakini lipo katika moyo, unatakiwa kulifanya. Kwa kwenye kinywa Sio la kufanya. La kwenye kinywa lipo kwa ajili ya kutamka, lipo kwa ajili ya kunena. Unaiangalia biashara yako, unaanza kuinenea katika jina la Yesu. Wewe biashara utafanikiwa katika jina la Yesu. Wewe familia hautakuwa tena kwa staili hii kwa jina la Yesu. Wewe ndoa hautabaki kuwa katika namna hii kwa jina la Yesu. Wewe uzao kutaleta faida. Unaanza kutamka, sababu neno lililoko katika kinywa umepewa ili ulitamke, ili uliongee, ili ulitume, ili uliachilie, liende likatende kila ambacho limekusudiwa. Lakini lililoko moyoni sio la kuongea, la moyoni ni la kutenda. Kwa kuna tofauti kati ya kinywa na moyo. Kinywa ni kwa ajili ya kutamka, ni kwa ajili ya kuachilia, ni kwa ajili ya kujitabiria. Lakini moyo, yaliyoko moyoni ni kwa ajili ya kutenda. Ndio maana hautakiwi kuyanena sana yaliyoko moyoni, kwa sababu yaliyoko moyoni yapo kwa ajili ya kufanya. Na ndio maana ukifanya jambo lolote ambalo liko ndani ya moyo wako, hilo neno ambalo lipo karibu nawe ndani ya moyo wako, utakapolitenda bila ya kuwa na maongezi mengi, linakuwaga na mafanikio makubwa kuliko lile ambalo unaongea sana kabla ya kutenda. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu mwenyewe ambaye ni muumbaji, Mungu mwenyewe ambaye amefanya kila kitu ambacho tunakiona, tunakisikia, vingine hatujaviona, anasema yeye mwenyewe alipoumba mbingu na nchi, Bwana asifiwe sana, hakuwa anaongea, akaumba mbingu na nchi. Baada ya kuumba mbingu na nchi akasema iwe hiki. Nini? Ile nuru ilikuwa ndani ya moyo wake. Ile nuru iliishi kwa ukubwa sana ndani ya moyo wake. Kwa alipofanya mbingu na nchi ikawa ni giza. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa ni nini Mungu alikifanya? Akaangalia ndani yake kuna kitu gani ambacho kiko ndani, anachokiona ni neno gani liko karibu kwenye kinywa chake, lakini lingine liko moyoni mwake. Aliona nuru iko ndani, akaitazama nuru, akaiona ni njema, kisha akatamka iwe nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anafikia kutamka iwe nuru? Kwa sababu tayari ndani amekwisha kuumba, amekwisha kuitengeneza, amekwisha kuiona ile nuru ni jinsi gani inapendeza, ni jinsi gani ni njema, atapata faida gani na ile nuru. Kwa hiyo alipoitamka ile nuru, tayari ndani yake kumekwisha kuumbika, ikatoka na ikawa nuru. Akaanza kuona. Alipoanza kuona, akaendelea na uumbaji. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka ugundue hiki kitu na ukielewe. Unapopata nafasi ya kuamka na kumwomba Mungu, unapopata nafasi ya kuitamkia siku yako, usitafute kitu kigumu sana. Sikia ndani ya moyo wako. Sikia ndani ya moyo wako. Ni neno gani liko ndani ya moyo wako? Mungu anasema nini wakati huo ndani ya moyo wako? Kisha hilo neno liachilie, hilo neno lifanye liende ili likatende kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua utakuwa umenisikiliza kwa haya maneno ambayo nimeongea. Nataka niombe pamoja na wewe. Bwana akusaidie kupata utulivu wa kuweza kulisikia hilo neno lililo karibu nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma na kuliachilia. Neno linalosema, neno lako Bwana li karibu nasi katika vinywa vyetu na katika mioyo yetu. Bwana, kila mtu ambaye amesikia ujumbe huu na atakayeendelea kusikia ujumbe huu, Baba, ninakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kilichokuwa kinamnyima utulivu wa kuweza kukaa na kusikia kile ambacho Bwana umekusudia, hiyo roho ya kutokutulia, kwa jina la Yesu Kristo ninaikemea, iharibike, iachie moyo wake, iachie maisha yake, iachie ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utulivu ukaumbike ndani ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia siku yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno hili la Bwana Umebarikiwa uingiapo asubuhi ya leo, umebarikiwa utakachokifanya, mikono yako imebarikiwa, ufahamu wako umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nenda na ukafanyike baraka. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami 0678422984. Lakini pia nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu inaenda kwa jina la Joshua BM. Karibu sana, utapata mafundisho ya neno la Mungu. Mungu atakusaidia. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Shalom shalom. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.